Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ni kawaida kwa kila boss baada ya kumwajiri mfanyakazi wake anajaribu kufanya mazungumzo mawili matatu ili kuweza kujua experience kubwa ya mfanyakazi wake ipo kiasi gani. Na ndicho alichokifanya Alikiba na Pablo Almas huko Tanga Muheza, ambako shughuli kuu ya Alikiba kupokea mwenge itafanyika kesho usiku. Sasa Pablo baada ya kutambulishwa rasmi kuwa mtangazaji wa Crown Media, hatimaye amechill na bosi wake Alikiba na kujaribu kufanya mazungumzo naye mawili matatu, haswa Alikiba katika hii interview au katika haya mazungumzo ambayo anafanya na mfanyakazi wake Pablo, anajaribu kumuuliza kuhusiana haswa na taaluma yake ya utangazaji na kuzungumza lugha ya Kifaransa. Kidesign kama Alikiba alikuwa hajamwamini amini sana kwenye upande wa kuzungumza Kifaransa. So hapa anajaribu kumuuliza vipi, ni kweli kwamba uko strong katika swala nzima la kuzungumza lugha ya Kifaransa? Naona hapa anazungumza na Pablo, anajaribu kujieleza zaidi kwa Alikiba. Hii inaonyesha picha nzuri kwa sababu kwanza inaonyesha boss yuko karibu na wafanyakazi wake, lakini pia inaonyesha wafanyakazi wako huru kuzungumza na tajiri wao. Kwa hiyo ni jambo la kufurahia. Mimi nataka nikuachie nafasi uweze kumsikiliza Alikiba the way anavyoongea na Pablo. Nadhani video hii kidogo ina ukungu ukungu wa fujo, ila utaweza kumsikiliza endapo uta keep attention kwa utulivu, utasikia the way Alikiba anavyomuhoji na kumuuliza maswali Pablo. Kama nilivyokueleza hapo awali ni kwamba huyu jamaa Pablo Almas alikuwa mtangazaji wa Manara TV na huko ndiko alikotokea, na ni mmoja kati ya washikaji ambao kwenye upande wa sport wako vizuri sana, lakini gumzo kubwa ni jamaa anazungumza sana Kifaransa. Unajua nchi yetu Tanzania kwa upande wa Kifaransa walio wengi hawako vizuri, kwa hiyo ni jamaa ambaye ni wa kipekee sana kwenye upande wa kuzungumza lugha ya Kifaransa. Sasa hapa Alikiba anajaribu kumuuliza, je, ni kweli uko vizuri kwenye Kifaransa? Unaongea vizuri kwa muda mrefu, aidha ni vile unabangaiza bangaiza baadhi ya maneno? Mtangazaji wake Pablo Almas imemlazimu kutumia baadhi ya mashairi ya Alikiba ambaye ameimba kwenye ngoma yake ya Aje, mashairi ya Kifaransa ambayo yote amefanya kwa ajili ya kumuonesha Alikiba kwamba niko vizuri sana kwenye Kifaransa, wala usiwe na tatizo boss, hapa kazi itapigwa na utaenjoy mwenyewe. So hivyo ndio mambo yanaendelea huko Muheza Tanga. Mambo ni mengi sana, na sisi kama kawaida tupo hapa kuendelea kusogeza update zote ambazo zinaendelea huko ili usipitwe na jambo lolote kikubwa. Subscribe YouTube channel yetu, utakometisha kinoma noma. Kama umefurahia usajili wa Pablo Almas pale Crown, naomba tafadhali niwekee comment yako hapo chini, lakini kubwa zaidi hakikisha una subscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo long time kupokea taarifa mbalimbali. Enjoy mahojiano ya King na Pablo.
That I'm trying. Naongea lakini perfectly it's French.
Mzima wewe.
Spanish.
Na mimi nikasema jamani, kama mdogo
Pale nachojua kwamba kuna mgeni anakuja. So I take some time, then nachukua kila kitu kinajaa kichwani.
Unaongea kabisa fluently nani French.
Fluently it's French.
Unaongea kabisa fluently nani French.
Fluently it's French.
Unaongea kabisa fluently nani French.
Fluently it's French. Ila yani as the way I speak Swahili, that's the way I speak French. French ni kama nyimbo zako.
Je suis quelqu'un du bien, je vais veiller sur toi, et toi tu vas veiller sur moi. Et toi, ma joie, je vais être content sans toi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.